Mtu asiyekutakia mema saa zote anatafuta jambo la kukutia ila, kukutia shaka. Tumezungumza habari ya kutiana shaka. Hoja ya nne, Qur'ani kushuka kidogo kidogo kwa kipindi cha miaka 23. Historia inatuthibitisha kuwa Mtume Muhammad SAW hakuanza kuufundisha Uislamu na kuutangaza ulimwenguni mzima mzima kwa kurejea Qur'ani kama tulichonacho hivi sasa. Lakini aya za Qur'ani zilikuwa zikimshukia kidogo kidogo kulingana na haja na wakati kwa kipindi chote cha utume wake kwa miaka 23. Kwa hiyo Qur'ani haikushuka yote bwa kama ilivyo. Nadhani mwanzo tulizungumza na swali likaulizwa, nikasema Qur'ani ilishuka yote mpaka katika ubao Lauhin Mahfuz. Baada ya hapo kwa Jibrili na Mtume swalla salama ilishuka kidogo kidogo. Allah anasema katika sura ya 17 aya ya 106, wa Qur'ana faraknahu litaqra'ahu ala nasi ala mukuth wa anzarnahu tanzila. Wa Qur'ana faraknahu, na Qur'ani tumeigawa, tumeigawanya sehemu mbalimbali, litaqra'ahu ala nasi ala mukuth, na ili uwasomee watu kwa kituo. Wa anzarnahu tanzila, na tumeiteremsha mteremko wa kidogo kidogo. Nimesahau katika Biblia, nimesahau siku nyingi sijasoma Biblia. Moja nakumbuka ni Biblia Isaya 29. Nimesahau mstari gani. Inasema kisha chuo hiki akapewa mtu asiye na maarifa, akasema soma chuo hiki, akajibu sijui kusoma. Nabii Umi. Kisha chuo hiki akapewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa soma chuo hiki, akasema sijui kusoma. Ndio ile Nabii Umi na ile iqra ma ana bikari. Na kuna aya nyingine Isaya hiyo hiyo anasema kisha chuo hiki kwa kumpa mja wetu tukakiteremsha kule kidogo na huku kidogo, Maka kidogo na Madina kidogo. Sasa labda nikisoma tena nikikumbuka ni vizuri ha? Anasema na tukateremsha kidogo kidogo kadiri ya hali na haja iliyopo, kwa kipimo, kwa vituo, kutatua matatizo. Wa anzalnahu tanzila, na tumeiteremsha mteremko wa kidogo kidogo. Wakala alladhina kafaru, sura 25 aya ya 32. Wakala alladhina kafaru laula nuzilu alayhi alqur'ana jumlatan wahidatan. Mnasikia makafiri wanavyosema? Wakasema waliokufuru, Basi na walau Allah angemteremshia Qur'ani yote mara moja, pup, kwisha. Kadhalika linuthabbitu bihi fuaddaka waratilhu tartila. Na wakasema wale waliokufuru, mbona hakuteremshiwa Qur'ani yote mara moja? Kama hivi mnavyoona imeteremshwa kidogo kidogo. Kwa nini? Ili tumthibitishe, tuutie nguvu moyo wako kwa hizo aya mpya mpya zinazoteremshwa wakati baada ya wakati. Na tumeipanga kwa vizuri, tumeteremsha kidogo kidogo kukutia ithibati katika moyo. Makafiri ama mtu yoyote ambaye hakutakii mema, hili tutaliona kwa urefu tutakapofika katika aya za wanafiki, tutaliona kwa urefu. Mtu asiyekutakia mema saa zote anatafuta jambo la kukutia ila, kukutia shaka. Tumezungumza habari ya kutiana shaka. Mmemuona yule shekhe alozungumza, akazungumza vizuri, sawa, akazungumza vizuri. Yeye mwenyewe mmemuona? Tumemuona. Mmemuonaje? Fasaha wa kusema, oneni sasa wajinga wakubwa. Alikuwa amevaa kofia. Sasa mnamjua? Ila sasa nyinyi kama haya maneno ni ya kweli, mbona hayashuki yote? Vupwa yakaisha. Watu wanapata loophole ya kuitia ila Qur'an. Sasa Allah anasema sisi tumeshusha kidogo kidogo, kwanza kumtia ithibati katika moyo, lakini la pili, Qur'ani tuipange vizuri, ipangike. Tunaona vizuri eh? Allah anaonesha Qur'ani imeshuka kidogo kidogo. Sura ya 76 aya ya 23, Allah subhanahu anasema inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, hakika sisi tumekuteremshia Qur'ani sehemu kwa sehemu, kidogo kidogo, ili wewe uweze kuijua vizuri. Kwa hiyo aya zote hizi zinaonesha kushuka kwa Qur'ani kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Ni hoja nyingine kuwa Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yeyote yule anayeisoma Qur'ani kwa makini na akajua mpangilio wake wa aya na sura, kama vile sura moja kuwa na mchanganyiko wa aya za mwanzo na zilizoshuka mwisho, lakini bado kunapatikana mtiririko mzuri wa maudhui, mpangilio wa sura usiofuata mtiririko wa kushuka, utaona kuwa haiyumkiniki Qur'ani ni kitabu kilichoandikwa ambacho hakikuandikwa na Mtume Muhammad SAW kama wanavyodai makafiri. Kama Qur'ani ingekuwa imeandikwa na Mtume Muhammad SAW isingalichukua muda wote huo, bali ingaliandikwa yote kwa muda mfupi. Kama angeandika yeye kwa nafsi yake isingechukua miaka 23, ingeandikwa muda mfupi ikaisha yote. Sawa sawa, eh? Chukua yale mambo yanayoandikwa kwa matamanio ya nafsi zetu. Juzi Rais amesema katiba mpya, muswada wa sheria ya katiba mpya. Hajamaliza hata glasi ya maji, muswada Wa sheria ya katiba mpya umekwisha na unapelekwa bungeni. Baada leo, baada ya miezi 6, katiba mpya, nchi haitawaliki. Mtume wetu Muhammad SAW ameteremshiwa kidogo kidogo kwa miaka 23. Tano, hoja ya tano, kukosolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani ni ushahidi kuwa Qur'ani ni la raiba fihi. Kukosolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani. Tumeona vizuri eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mambo Qur'ani ama Allah subhanahu wa ta'ala alimkosoa. Ni visa maarufu. Kisa kimoja Allah anazungumza katika sura ya 66 aya ya kwanza. Sura ya 66 aya ya kwanza. Ya ayuhan nabiyyu lima tuharram ma ahala Allahu laka tabta'i maridata azwajika wallahu ghafuru rahim. Ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, lima tuharram ma ahala Allahu laka, vipi wewe unaharamisha yale aliyokuhalalishia mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi wewe unaharamisha yale aliyokuhalalishia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tabtaghi maridaka azwajika, je, wewe unatafuta radhi za wake zako? Wallahu ghafuru rahim, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye rehma. Ya ayuhan nabiyu, ujumbe mkali unakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mtume, vipi wewe unaharamisha aliyoyahalalisha Allah kwako? Unaharamisha kwa kutafuta radhi za mkeo, za wake zako. Una bahati wewe, Allahu huwa ghafuru rahim. Wewe una bahati, Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye rehma. Hili ni moja ya kalipio ambayo Allah alimkalipia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameharamisha aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amefanya hivyo kwa kutafuta radhi za wanawake. Na kila mke alikuwa ana fani yake, ana raha yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya mke wake alikuwa fundi sana wa kupika na vyakula alivyopika vinahusiana na asali, na akipenda sana chakula kile. Ikitokea kila akipita kwa mke mwingine anasifu chakula alichokula kwa mke mwingine. Kwa yule mke mapenzi yapo, wote anawapenda, lakini yanazidiana. Na Qur'ani imeeleza mtakuwa waadilifu kwa wake zenu, ila jambo moja, hata mkijitahidi hamuwezi kuwa na uadilifu. Kiwango cha mapenzi baina ya mmoja kwa mwingine. Allah anasema hilo hata mkijitahidi.
Na kwa hilo Allah amekusameheni tayari, ila msiwafanye wengine kama mmewapagaza tu mkaegemea kwa wengine. Najua hilo gumu, hamuwezi la uadilifu wa mapenzi. Mwingine bwana anakutosha hasa, unajisikia manake chakula kwanza anachokipika, namna anavyokukaribisha, atatenga hiki, atatenga hiki, atafanya hivi. Akimaliza anakwambia karibu mme wangu chakula. Kisha akae dakika moja kusikilize kijiko cha kwanza, tonge la kwanza, tonge la pili, akwambie vipi mme wangu, chumvi, mafuta, viungo, umeridhika? Nimeridhika. Sasa alhamdulillah. Sasa huwezi ukamlinganisha na yule chakula tayari.
Kabatini. Kabatini, nadhani umeweka mezani. Ah, bwana we, nipike nipakue, bado na mezani. Mimi nakwambia kabatini. Asa uwezi wewe uka nilaka vizuri bwana. Na ndugu yangu mmoja Mmanyema mwenzangu anaitwa Kasongo, katika pita pita yake akapita hoteli. Hoteli zetu ujuavyo wanaosevu ni mabinti. Ile kuulizwa unataka nini, kaanza kupata wazimu, wali kwa kuku. Anataka kuinuka kwenda kunawa, anasema nitakuletea, utanawa hapa hapa. Wazimu unapanda. Chakula kikaletwa, akafunuliwa, karibu kula. Ndugu yangu, wazimu ukaongezeka mpaka anamaliza kula, analipa senti, anaondoka. Mkewe anamwambia, leo una nini? Mbona unazubaa sana? Mkewe sasa, manake kule kwa mkewe hapati haya, chakula hiki hapa nini na wa mwenyewe pam pam pam. Mwanaume dhaifu, na mwanaume yoyote dhaifu, usiombe tuwe mambo haya ukakutana nayo, usiombe. Allah mwenyewe anasema kama sikuingilia kati kushusha rehma, na Yusufu angeondoka kwa Zulekha. Ilibidi ushuke msaada. Sasa Mtume swalla salama akasifu chakula kile, anakisifu. Sasa yule kipenzi ananungunika, basi na wewe ukija hapa, sikiliza bana, ukija hapa asali usile. Asali ba mimi nanukia vibaya, kwa nini nisikwambie? Haya bwana. Sasa walivyomchegama wake zake, make mmoja asali namnukia, wa pili asali namnukia, kumbe ni genge la kumpiga vita mwenzao kwa mapishi. Akaona basi wake zangu takriban wote asali na wanukia vibaya, akatoka kwenye kaumu kuiharamisha. Hajasema mara tatu, Jibrili amekuja kama radi, na radi spidi ndogo. Ya ayuhan nabiyu, inaanza na ya, it's a special message. Vipi wewe unaharamisha aliyohalalisha Allah, unataka radhi za wake zako? Mtume swalla salama akajirekebisha, onyo kali kabisa, akajirekebisha. Na sisi tunapewa mafunzo. Aya nyingine nadhani katika walmuhsanatu minan nisa juzuu ya 5, Mtume swalla salama anawaambia wake zake, kalipia Mtume kalipio kubwa kama la Abasa watawala. Aliambiwa kala, haina Kiswahili yake, kala haina tafsiri kwa lugha yoyote. Ukisema koma kabisa bado Kiswahili chepesi. Abasa watawala anjaaka al-a'ma. Tutaiona kesho kwa urefu kalipio hili inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.